Akizungumza kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji, Naibu Kamishna wa Uhamiaji Janet Sagamiko amesema misaada hiyo imechangwa na kutolewa na wafanyakazi hao ikiwa ni sehemu ya kuwakumbuka na kuwasaidia wagonjwa ambao baadhi yao wamekaa muda mrefu wakati wakiendelea kupatiwa matibabu.
Niaba ya Kamishna Jenerali kwa lengo la kuja kutoa matendo ya huruma. Kamishna Jenerali alitamani sana kuungana pamoja nasi, lakini kutokana na majukumu ya kikazi ameshindwa kufika, lakini yuko pamoja nasi kwa sababu tumeshirikiana naye bega kwa bega mpaka kufikia katika hatua hii.
Tumekuja hapa Ocean Road kwa ajili ya kuona wagonjwa na kuwapa mahitaji kidogo kwa ajili ya kuwafariji, na pia tunaombea Mungu watumishi wote wanaofanya kazi hapa Ocean Road kwa huduma wanaotoa kwa wagonjwa, tunawashukuru sana. Basi muendelee kuwa na moyo huo. Pia tunakushukuru Mkurugenzi Dr. Mwaiselage kwa kutukaribisha, kutupa hii nafasi ya kuja kuwaona wagonjwa na kuleta mahitaji kidogo.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, Dr. Julius Mwaiselage amelishukuru Jeshi la Uhamiaji kwa msaada huo wa vitu mbalimbali ambao unakwenda kuwasaidia wagonjwa waliolazwa.
Kwa kile ambacho wamekiona waweze kufika leo katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road kuja kutupatia misaada ambayo ina lengo la kuwasaidia wagonjwa. Kama mnavyofahamu, taasisi ya saratani ya Ocean Road ina jukumu kubwa la kuhudumia wagonjwa wa saratani na tunapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima. Lakini serikali imetuwezesha sana katika huduma mbalimbali. Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa aliofanya kwenye taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini pia tunafahamu jukumu la wananchi, taasisi mbalimbali za umma na binafsi kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo, na tuombe radhi kwa mwingiliano.